Na kujikuta kwamba wanakata tamaa.
Ni kweli.
Yeah, yani shida ya nini ambacho kinasababisha kuwa una process ndefu sana?
Sasa kwanza kuna mambo kama mawili hivi. Kwanza ni uelewa wa baadhi ya wanakikundi au baadhi ya wananchi kuhusiana na hii mikopo. Watu wamezoea kwamba mtu ukiomba mkopo, kwa mfano benki, unaomba leo, ukikaa sana wiki moja umeshapata fedha. Lakini sisi ni tofauti. Kama nilivyosema kwamba mikopo inatolewa kwa awamu, kila robo ndio mikopo inatolewa. Sio kwamba kila siku kuna mchakato wa kutoa mikopo, hapana. Ni kwa baadhi ya robo ya kwanza kwa mfano tunaanza Julai Septemba, robo ya kwanza, tunakuja labda Oktoba Disemba, robo ya pili Januari Machi, robo ya tatu, mpaka tunamaliza tena Aprili Juni, tunakuwa tumemaliza robo ya nne. Kwa hiyo katika kila robo hapa tunatoa mikopo mara moja. Sasa kwa wananchi wengine utakuta anasema mimi nimeomba mkopo, lakini ukiangalia kaandika barua bado iko kwenye kata. Yeye anahesabu kishaomba mkopo. Sasa ule mchakato jinsi unavyoenda unachukua labda miezi miwili au mitatu au mmoja na nusu, yeye anaona ni muda mrefu sana. Lakini kimsingi lazima kuna taratibu fulani zifanyike, kwa sababu ile sio taasisi ya fedha, ni halmashauri. Kwa hiyo hata utendaji wake sio kama utendaji wa taasisi ya fedha, ni utendaji wa kihalmashauri. Kuna kanuni, kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe. Kwa hiyo kunakuwa sasa mikopo haiwezi katolewa kwa uharaka huo. Lazima vikao vikae, lazima taratibu fulani zifanyike ili mikopo hiyo iweze kutoka. Sasa na vile vikao vinakwenda kwa ratiba, wakati mwingine vina kalenda zake maalum.
Kuna
Uwezo ukavilazimisha kwamba lazima mkae siku fulani ili tutoe mikopo, hapana.
Sasa kuna gharama yoyote katika huo mchakato?
Hapana, gharama kubwa ambayo wanalipa ni usajili tu wa kikundi ambao ni shilingi 20,000. Bas, hiyo ni gharama ambayo iliyopo, lakini mambo yote ni free.
Na usajili unafanyika wapi?
Usajili unafanyika pale jiji, kikundi kinatengeneza katiba, afisa maendeleo kule kwenye kata anawasaidia kuandaa katiba, kisha wanaandika barua kwenye ofisi ya mkurugenzi wa jiji kuomba kusajili hicho kikundi, kwa sababu hakuna kikundi kitakachopewa fedha isipokuwa kikundi ambacho kimesajiliwa na ofisi ya mkurugenzi. Ndio.
Sasa turejee sasa kufahamu kwa mwaka ulioisha, mwaka 2021, hali ya utoaji wa mikopo lakini urejeshaji pia.
Sawa sawa.
Tukianza na hali ya utoaji wa mikopo, mmetoa mikopo kwa vikundi vingapi?
Sisi mwaka jana tumetoa vikopo kwa vikundi 223, ambapo jumla ya fedha tuliotoa ni bilioni 165. Na unajua kuna kitu kimoja kizuri sana kwenye hii mikopo yetu kwamba vikundi vikipewa mikopo vina ule muda wa tunasema wa kujiangalizia au muda wa kufanya shughuli wa miezi mitatu kabla hawajaanza kurejesha. Kwa hiyo kwa mwaka huu ulioisha wa 2021 nimesema tumetoa bilioni 2 milioni 100 na, lakini kwa upande wa marejesho mpaka sasa hivi tumekusanya kama milioni 900 hivi, kwa sababu bado vikundi vingine viko kwenye ule muda wa makadirio. Na kuna vikundi ambavyo vina mkopo wa muda mrefu na mwingine wa muda mfupi. Kwa hiyo kuna vikundi vinalipa ndani ya mwaka mmoja, kuna vikundi vinalipa ndani ya mwaka mmoja na nusu, kuna vikundi vinalipa ndani ya miaka miwili, na hiyo miaka miwili ni maximum. Lakini kuna vikundi vingine ambavyo tunakuwa na makubaliano maalum namna gani watarejesha ule mkopo, na hasa vile vyenye pesa nyingi sana. Kwa mfano kuna kundi kina milioni 300. Sasa kile tunaangalia kikundi cha vijana, kina mkopo wa shilingi milioni 300, ambapo mpaka sasa hivi tunavyozungumza kimekwisha rejesha nusu ya hiyo fedha, yani milioni 50 plus.
Hiki ni kikundi cha vijana au wanawake?
Kwa hiyo hiki tunategemea kitamaliza ndani ya miaka miwili. Na kuna vingine ambavyo vinakuwa na kutokana na, kwa mfano vikundi vingi vya kilimo, wao wanategemea zaidi yale mazao yao ya kilimo ili wauze wafanye marejesho. Kwa sasa utakuta wakati mwingine vinachukua muda mrefu kidogo kutokana na ule andiko lao walilotuletea pale. Kwa hiyo kuna namna mbili za marejesho. Kuna kwanza, kuna jedwali letu ambalo tumeliandaa, lakini vile vile inategemeana na lile andiko la kikundi ambalo wamejikomit wao namna gani watafanya marejesho.
Oh, hii mikopo ya halmashauri haina riba.
Haina riba.
Haina riba.
Ni haina riba kabisa, ni sifuri riba.
Sasa katika hivyo vikundi 223 kwa mwaka jana, ni katika yale maeneo manne ambayo mnatoa mikopo, ni kundi gani ambalo limeongoza?
Kundi ambalo mara nyingi linaongoza ni kundi la wanawake.
Oh.
Lenyewe ndo linakuwa na kiasi kikubwa cha fedha na vile vile idadi ya vikundi inaongezeka.
Hata kwenye marejesho kundi la wanawake huwa linafanya vizuri, kisha linafuata kundi la vijana. Kundi ambalo tunapata changamoto kidogo ni kundi la walemavu. Na walemavu sasa hivi kanuni zimebadilika kuanzia mwaka jana. Zamani walemavu walikuwa wanatakiwa wawe kikundi cha kwanza na wenyewe kikundi kama wengine, lakini sasa hivi kama mlemavu akikosa wenzie, basi anaweza akaja akakopa yeye kama yeye binafsi.
Binafsi.
Kwa mfano mwaka jana tulikuwa tuna changamoto kidogo, vikundi vya walemavu jumla vilikuwa vikundi kama 18 hivi kwa mwaka mzima, ambavyo ndo tulivyokuwa navyo pale. Kwa hiyo bado na fungu lao kama ulivyosema ni 2% hiyo katika ile mapato yale 10%, ile 2% ya walemavu wakati mwingi utakuta haishi yote kwa sababu tunakosa watu ambao wenye sifa za walemavu kuweza kuja kuchukua mkopo ule. Kwa hiyo kwa kupitia kipindi hiki na wanaotusikiliza, walemavu wanaweza wakajipanga kama kikundi, au kama ni mlemavu mjasiriamali anaweza akaja akakopa pia.
Na hapo hapo sifa za mtu mwenye ulemavu ili aweze kukopesheka na halmashauri, kwa sababu umesema yeye hata akiwa peke yake anaweza akapata mkopo, anatakiwa kuwa na sifa gani?
Kwanza awe na huo ulemavu. Maanake tukisema ulemavu anaweza kawa labda ulemavu wa mguu, ulemavu wa viungo, au ulemavu, awe na ulemavu ambao tunaona. Na wengi wengine wanakuja mpaka na vitambulisho kutoka kwenye chama chao cha ulemavu. Hiyo ya kwanza. Lakini pili, awe ni ana sifa ya ujasiriamali, kwa maana kwamba ana shughuli ambayo anafanya, ana vielelezo mbalimbali ikiwemo labda leseni ya hiyo shughuli yake, na awe na vitambulisho, kwa mfano NIDA au kitambulisho chochote kile ambacho kinamtambulisha vizuri. Lakini pia ili apate mkopo lazima apitishwe kwenye ile kamati ya maendeleo ya kata. Kule kuna mwenyekiti wake wa mtaa, kuna mtendaji wake wa kata na mtaa ambao watamtambulisha kule jiji, basi akiwa na sifa hizo anakuja kukopa. Lakini pia kama nilivyosema kwamba hata akiwa na wazo na yeye mlemavu la biashara au la mradi kwamba anataka afanye kitu fulani, anaomba fedha. Kwa mfano wanakuja walemavu pale, wengi wanapenda bajaji na wengine wana maduka yao, wengine wana vioski vyao, wanaendeleza shughuli zao. Kwa hiyo akija pale ana duka, basi aje na leseni ya lile duka lenye jina lake, aje na vielelezo mbalimbali ambavyo vinathibitisha kwamba ile biashara ni ya kwake. Ndio.
Kwa huyu labda ambaye anakuwa hana biashara, ndo anaandika wazo sasa kwa ajili ya kuja kuomba mkopo ili akatekeleze lile wazo lake. Vigezo vyake vinakuwaje?
Kama hana shughuli atatuambia anataka afanye nini, na sisi ndio kazi yetu maafisa maendeleo kuweza kuwaongoza ili waweze kufanya vitu vyenye tija. Kwa mfano, walishakuja kikundi cha walemavu, wao walikuwa wanataka kufanya shughuli ya mbao. Mbao, yani wakachukue mbao Tabora waje wauze Dodoma.
Ndio.
Sisi tukawaambia kweli hiyo shughuli hatutawaruhusu mfanye. Kwanza nini ni walemavu? Alafu isitoshe hii shughuli inahitaji watu wazima wenye kukimbizana huku na huku. Kwa hiyo sisi tukawabunia shughuli ambayo tunaona ni muafaka kwao, ambayo inaendana na maumbile yao na wanaweza kufanya vizuri. Na wengi tuliwashauri na tukawashawishi waweze kufanya miradi ya bajaji au bodaboda, na wanafanya, wanajitahidi na wanafanya wengine marejesho vizuri tu.
Kwa watu wenye ulemavu ambao hawajiwezi kabisa, hata kufanya biashara kwake ni shida, lakini ana mtu ambaye anamsaidia, anaweza kupata mkopo na biashara zake zikaendeshwa na mtu ambaye anamsaidia.
Ni shida. Na wapo na tunao. Kuna kikundi kiko mnadani kinaitwa Imani. Kuna wazee alafu vipofu. Ukiwaona ni wazee kwelikweli na ni vipofu. Lakini hivi ninavyoongea na wewe tumeshawapa mikopo mitatu na sasa hivi wanachukua mkopo wa 4. Na shughuli yao wao wako mnadani kule wanakaduka kao hivi. Kwa hiyo kuna katibu wao. Huyo katibu si mlemavu. Yeye ni yuko dada mmoja ambaye anasaidia kuandika miutasari na nini. Kwa hiyo yuko nyuma yao yuko mtu ambaye anaweza kuwasaidia na wanafanya vizuri. Na kuna kikundi kingine kule kule mnadani tena. Wengi vikundi vya mnadani ni vipofu, hawaoni kabisa na ni wazee, wana umri mkubwa. Wana katibu wao naye ni mama mmoja ambaye ndio anasimamia. Na hivi ninavyoongea tuliwakopesha bodaboda 3. Sasa hivi wameshanunua za kwao 2 na wanaendelea kufanya marejesho. Kwa hiyo tunao watu kama hao na tunashukuru Mungu kwamba kuna watu wanaosimamia na wanakwenda vizuri.
Kuna maeneo mengine kama nimekupata vizuri, Hata kwenye ile ambayo unalizungumza kwa kutoa ushauri. Na nyinyi wenyewe mnaweza mkaenda kwenye taasisi fulani na kama wanataka, kwa mfano wanataka labda bajaji, wanataka pikipiki, nyinyi mnaenda nao pale kwenye hizo, kwenye tuseme sijui ni maduka, kwenye nini, kwa ajili ya kama kuwadhamini.
Umeongea vizuri sana. Kwanza, wanaotaka vile vitu ambavyo vinanunulika mara nyingi wanafanyiwa usimamizi, kwa sababu uzoefu wa nyuma wanaweza wakaja kikundi wakwambia sisi tuna mradi fulani, mkawapa pesa. Baadaye mkienda kufuatilia ule mradi mnakuta hawajafanya ule mradi, wamechepuka, wameenda kufanya kitu kingine. Kwa hiyo kwa mfano vikundi vingi vya bodaboda kimsingi hatuwapi pesa. Sisi tunachofanya tunawaambia mnataka nini, wasema sisi tunataka labda bajaji au tunataka boxer au tunataka sijui pikipiki aina fulani. Sisi tunachofanya tunachukua namba yule mwenye supplier, mwenye duka. Wao wanachofanya ni kutoa pesa kwenye akaunti yao na kuingiza pesa ya yule muuzaji. Mwisho wa siku wanaenda kuchukua pikipiki zao kwa muuzaji pale. Yani at least kwa njia hii. Kwa mfano kuna wengine wanataka labda kununua vifaa mbalimbali. Aidha kuna kikundi kilitokea kinataka kununua labda mashine fulani ya kutotoshea labda au mashine ya kufyatua tofali. Sisi moja kwa moja tunaunganisha na watu wa SIDO. Na pesa analipwa yule mtengenezaji kule SIDO.
Okay.
Kwa hiyo kinachofanyika hapo ni kutransfer tu. Wale ambao hatuwezi miradi yao ambayo imekaa kiufundi zaidi, na wenyewe kuna wataalamu ambao wanaosimamia kuhakikisha kwamba ile fedha inatumika vile ilivyoombewa, sio watu kuchukua fedha na kwenda kugawana.
Sasa.
Baadhi ya vikundi wanapenda sana wakichukua fedha, msipowasimamia vizuri, mwisho wa siku mnakuta wamegawana na ule mradi unashindwa kuwepo. Maanake sisi hatuangalii tu marejesho, tunaangalia na mradi na namna gani ule mradi unavyonufaisha kile kikundi.
Nilikuwa nataka kuuliza hicho kitu. Nyinyi baada ya kuwa mmefanya hiyo michakato yote, mmewapa watu, huwa mnapita kwa ajili ya kufanya tathmini.
Hiyo ndo kazi yetu ya kila siku.
Okay.
Kwa sababu kuna afisa maendeleo kwenye kata kule. Yeye lazima apite kila siku kuangalia ule mradi unakwendaje. Na changamoto zozote zinajua ule mradi, lazima mtu wa kwanza kuzijua ni afisa maendeleo wa kata na viongozi husika wa zile sekta za kata, kama ni kilimo au ni mifugo. Kwa mfano kikundi kinafuga kuku, kuku wamekufa, kwa mtu wa kwanza kujua ni afisa maendeleo na afisa mifugo wa kata husika, ushauri na nini. Na wengine kwa mfano ng'ombe. Ng'ombe, idara yetu ya mifugo pale jiji ilikuwa inakwenda kuwanunulia baadhi ya vikundi. Arusha, Mbeya, wanaenda kuchukua ng'ombe bora ambao wanafugwa na wanatoa maziwa mengi. Hii ilikuwa likifanyika pia.
Sawa sawa. Na hii sasa sio kwa mwaka jana, tangu tumeanza kutoa mikopo hii ya 10% kuna vikundi ambavyo tayari vimeshanufaika na wamesimama kwenye mradi fulani ambao wanauendesha na wakaacha kuchukua mikopo.
Kikundi ambacho kimeacha kuchukua mikopo baada ya kunufaika, ndaenda kukitafiti zaidi, lakini ninavyojua kuna vikundi ambavyo vimetoa ajira kwa wenzao na bado vinaendelea kunufaika na bado vinaendelea kukopa na vinazidi kukua kadri siku ambavyo tunaenda. Kwa mfano, tuna kikundi kiko Ng'ong'ona kinaitwa Jeshi Kubwa cha Wanawake. Hiki kikundi kilianza mkopo wa 300,000, kikakopa mkopo wa milioni 1, kikakopa mkopo wa milioni 10. Sasa hivi ninavyozungumza na nyie kimekopa mkopo wa milioni 50, kina bakery ya kutengeneza mikate, kimenunua mashine za kisasa, kiko vizuri na kila siku kinakuwa. Wale wana kikundi wanajenga nyumba, wanasomesha watoto kutokana na ile pesa ambazo na miradi ambayo wanafanya na pesa ambazo tunawapa.
Okay. Madhumuni na malengo makuu katika hii mikopo ni kuinua hali za maisha ya watu.
Ndio.
Inawezekana wapo kwenye kikundi lakini ni mmoja mmoja. Kwa tathmini yenu kwa mwaka 2021, ndani ya vile vikundi kwa mtu mmoja mmoja, mnaona hali zao zikoje?
Kwa kweli jibu la moja kwa moja ni kwamba hali zao zinaboreka, na nataka nikwambie tu humu mtaani hapa Dodoma hapa vikundi ni vingi mno, biashara nyingi unazoziona humu mtaani ni vikundi.
Okay.
Na baadhi ya sehemu ukipita utakuta kuna mabango kabisa yameandikwa kikundi fulani. Ukiingia majengo sokoni mle ndani tuna vikundi mle zaidi ya vikundi 50 majengo. Vijiwe vya bodaboda hapa tuna bodaboda zaidi hata ya vijiwe 100 ambavyo tumewapa pikipiki. Na sasa hivi tuna mpango boda zetu tunazotoa tutakuwa tunaziweka stika ya jiji ili watu wazione na wazitambue.
Na toka tumeanza kutoa mikopo mpaka sasa hivi tuna vikundi zaidi ya 1400 ambavyo tumevipa mikopo. Sasa piga wastani hapo 1400 mara 10, yani wale wanufaika. Kwa hiyo utaona kwamba tuna watu wengi wengi sana ambao wananufaika na hii mikopo. Sasa kama ilivyo mahala popote, kuna changamoto na kuna mafanikio, yani kuna kufaulu na kuna kufeli. Kuna baadhi ya vikundi kweli vinafanya vizuri sana, lakini viko vile vile vikundi ambavyo havifanyi vizuri. Ndio.
Ukiangalia kwenye vikundi ambavyo wamefanya vizuri, tatizo kubwa ni nini?
Tatizo kubwa bwana liko hasa kwa upande wa vikundi vya vijana. Unajua vijana wanaangalia, tunasema ustawi au tunasema green pasture. Leo umempa kijana, hasa vijana waliosoma wa vyuo vikuu, leo kachukua mkopo hana kazi, kesho kapata dili Mwanza, huyo katimka kule. Unaona, mwingine kapata dili sijui sehemu fulani kaenda kule. Kwa hiyo huku kikundi kinaanza kulegalega, na hizo situation tunakutana nazo sana. Kwamba vijana walichukua mkopo, walikuwa kule wana uhitaji, lakini baadaye sasa wakapata fursa nyingine ambazo zinalipa zaidi kuliko hizi za mikopo, aidha ajira au nini. Kwa hiyo wakawa wameondoka zao. Kwa hiyo ndio changamoto. Lakini ukiwapa watu wadogodogo hawa, machinga machinga hawa, watu wa kawaida hawa, mara nyingi unakuwa nao.
Na ikitokea hivyo mnafanya nini?
Sisi tuna taratibu zetu, ndio maana tunaanza kwanza kule mitaani, wenye vitu wa mitaa, watendaji, nani. Yaani hawa ndio kama dhamana yao ya mikopo. Mikopo hii haina dhamana. Benki huwezi kuchukua mkopo bila dhamana. Lakini sisi dhamana yetu ni mwenyekiti, diwani, wao wanawajua vizuri kule chini. Kwa hiyo linalotokea la kutokea tunawafuata wale kule. Na kwa kweli tunashukuru wanatupa ushirikiano, tunawatafuta wale vijana, tunawabana, wengine yuko Mwanza lakini analeta hela huku, mwingine yuko wapi anafanya marejesho kama kawaida.
Mikakati sasa ya mwaka huu ipoje katika kuendelea kuboresha hii mikopo?
Kwanza kila tunavyokwenda serikali inaboresha utaratibu wa kutoa hii mikopo. Zamani huko nyuma kulikuwa hakuna yani ilikuwa ni 5% 5% wanawake na vijana, lakini maboresho yakafanyika ikawa na 2% pale ya walemavu ikaingia. Haya, maboresho mengine mwaka jana kwamba vikundi ilikuwa lazima wawe watu 10, lakini ikarejeshwa nyuma kwamba wawe hata 5 kwenye kikundi kimoja, na walemavu wawe hata mmoja anaweza akachukua. Kwa hiyo ni maboresho mengine ambayo yalitokea kwenye mikopo. Lakini kama mlimsikia Ummy Mwalimu waziri wakati ule yuko TAMISEMI kabla hajahamishwa, alitangaza pale Nyerere Square kwamba mwaka huu anaweza akamshauri Mheshimiwa Rais ili ikiwezekana kikundi kianzie watu 3, kwa sababu mnapokuwa wachache zaidi mnaelewana vizuri na hata magomvi magomvi yanakuwa hayapo. Kwa hiyo mikakati hiyo ipo, lakini vile vile sisi kama jiji la Dodoma kimsingi kila muda na sisi tunajitathmini na kuhakikisha kwamba tunaangalia namna gani bora zaidi ya utoaji wa hii mikopo ambayo inawanufaisha watu wengi zaidi. Kwa mfano, maelekezo ambayo tunayo sasa hivi kutoka kwa viongozi wetu wakuu hapa jiji kwamba hii mikopo midogo midogo hii ya kwenda ku milioni 1, 2, 3, hii kwa kweli tunai discourage sana. Tunapenda watu wachukue mkopo ambao akifanya kitu basi kiwe kitu kinaonekana. Achukue milioni 100 pale akafungue kiwanda cha matofali, kiwanda cha nini. Hiyo ndio miradi ambayo tunaipenda sana sasa hivi.
Nataka nijue kwamba huyu mtu ambaye anataka kukopa, ninyi mmeweka masharti gani kwenye kuanza kumpa mkopo?
Mkopo wa kwanza.
Wa kwanza.
Kimsingi sisi hatuna mkopo wa kwanza au wa pili au wa mwisho.
Okay.
Wewe utakapokuja na andiko lako na mradi wako na namna ambavyo uhalisia wa mradi ulivyo, tutakupa hela kulingana na hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Kimekuja kikundi mara ya kwanza tu tumekipa milioni 300.
Wow.
Na hivi tunavyozungumza sasa hivi kimekwisha rejesha karibia milioni 150 na wanakwenda vizuri sana.
Safi sana.
Kwa hiyo ndio mara ya kwanza, ndio mkopo wa kwanza.
Na mnafuatilia pia, kwa mfano kikundi kimekuja na andiko lake na wanataka milioni 100, lakini kutokana na tathmini yenu mmekaa na wataalamu kushauriana, mkaona hawa milioni 100 ni nyingi sana walioiomba, tunawapunguzia mpaka 50. Huwa inatokea hiko kitu.
Inatokea hivyo, yani inatokea hivyo na kinyume chake pia. Kikundi kinaweza kaja kinaomba milioni 100, lakini uhalisia wake mradi baada ya kuupembua na kuangalia na wataalamu kupitia, wakaona hiki kikundi kinahitaji milioni 50, kitapewa milioni 50. Kingine kinaweza kaja kikaomba milioni 50, lakini baada ya wataalamu kupita na kupembua kaona hapana, milioni 50 haitoshi, labda 100 ndio inawatosha au kwa hiyo yote mawili yanafanyika.
Ndio.
Wanaongezewa.
Kuna wanaoongezewa na kuna ambao wanapunguziwa kulingana na nature ya mradi wao. Utakuta mtu anafuga kuku watano tu lakini anataka milioni 10. Unaambia wewe milioni 10 hapana, ni nyingi sana. Hajengi mabanda, hafanyi nini.
Mariam, kuna Stori nyingi ambazo tumewahi kufanya, vijana wengi wanakuwa wanalalamika sana kuhusu ugumu wa maisha. Ukiwauliza kuhusu jamani, halmashauri inatoa mikopo, wanasema hatujui njia za kupita. Labda uwakumbushe hapa vijana ambao wanakutazama sasa hivi.
Sasa yani mimi kwanza kuna jambo moja ambalo vijana wengi hasa wa mjini wanakosea sana.
Na ili
Leo hii nikwambie kitu, ukikuta gari inapita hapo inatangaza, jamani kuna mkutano wa mtaa jioni leo, nenda kaangalie nani anahudhuria pale.
Wa baba, wa mama
Wa baba wa mama, tena wazee wale, vijana hawapo. Na haya mambo yanatangazwa pale kwenye mikutano ile.
na watoto.
Na vijana wengi hawana ile desturi ya kupita kwenye ofisi ya kata asome matangazo, kwa sababu kuna matangazo yanabandikwa kwenye ofisi za kata, za mitaa, za kwamba kuna mikopo ya halmashauri watu waombe, matangazo yapo. Lakini kijana utakuta kaka, mimi nimejaribu kupita pita baadhi ya vijiwe, nikaongea na baadhi ya vijana, haelewi. Unajaribu kumuelewesha, bwana kuna mikopo hii hapa inatolewa, na nenda kahudhurie, tembelea ofisi ya mtendaji, soma matangazo, nenda kwenye mikutano ya hadhara. Kwa hiyo mikutano ya hadhara, kwa mfano mimi ninakokaa kule, vijana wengi mikutano ya hadhara huwa hawaendi. Na ukienda kwenye mkutano wa hadhara ukiangalia vijana pale wa kuhesabu, wengi hawahudhurii. Kwa hiyo sasa taarifa wanashindwa kuzipata. Hiyo ni moja ya sababu ya vijana. Lakini wale wenye uelewa ambao wakisikia basi ndio wachache hao wanafuatilia. Na nikwambie kitu, vijana wengi ambao mimi nimechunguza wanaokaa maeneo ya mbali, kwa mfano Hombolo kule, sijui Zepisa, ukienda huku Mbabala, wale ndio wanakuwa na information. Yaani kwa kuwa wanahudhuria vile vikao.
Kwenye yeah.
Na kule ukiitisha mkutano wengi wanakuja, lakini hapa katikati mjini hapa ni changamoto kidogo.
Sawa, vijana wa mjini kwenda kwenye mikutano ya mitaa ni ujanja na sio ushamba.
Of course.
Na pia mimi nimekuwa nikifanya habari nyingi sana kuhusiana na masuala mbalimbali ya watu wenye ulemavu. Wanasema kwamba hiyo shilingi 20,000 ya kulipa kwa ajili ya usajili wa vikundi, kwa baadhi ya vikundi vya watu wenye ulemavu wanakuwa na hali ya chini sana, yani hawawezi kumudu, na wanaona kwamba itakuwa ni vizuri kama hiyo shilingi 20,000 ya kulipa usajili ikajumuishwa kwenye ule mkopo wanaoupata. Cha kwanza.
Sawa sawa.
Lakini kingine wanasema ule mchakato sasa wa kwenda kwenye mtaa, kurudi kwenye kata, wakutambue, waende halmashauri ni mrefu sana kwa kuangalia hawa watu wenye ulemavu wanatofautiana na ulemavu wao. Kwa hiyo zile nenda rudi nenda rudi zinakuwa nyingi. Wanadhani kama kutakuwa na sehemu moja, kama ni mwenyekiti wa mtaa anaweza akafanya huo mchakato mzima na wao wasipate ile nenda rudi, itakuwa ni bora zaidi.
Zaidi, sawa sawa.
Hayo ni mapendekezo yao.
Kwanza ni kwamba nikianza na ile hoja yako ya kwanza kwamba vikundi vingi vya walemavu ile hela ya usajili, unajua mbali tu na usajili, lakini vile vile wanapaswa wawe na akaunti benki, ambayo akaunti benki kufungua kwa wengi wanafungua NMB, ambapo kiwango cha chini ni 30,000. Sasa hapo huwezi ukakwepa hilo, lazima uwe na hela ya kufungulia akaunti. Lakini tunapokuja kwenye usajili, ni fedha ambayo imewekwa pale na haiwezi kujumuishwa moja kwa moja kwenye mkopo, kwa sababu malengo ya usajili, kuna mwingine anasajili kikundi sio kwa ajili ya kupata mkopo. Sisi tuna vikundi vya aina 4 pale. Kuna vikundi vya vijana, vikundi vya walemavu, vikundi vya wanawake na vikundi mchanganyiko. Vikundi mchanganyiko hivi havipewi fedha. Na tunaposema mchanganyiko sio kwa maana kwamba kuna wanaume na wanawake tu, hapana, lakini hata wale waliopita miaka 35 tunawaweka kwenye hii kategori ya vikundi mchanganyiko. Kwa hiyo niseme tu kwamba ile fedha haiwezi kujumuishwa kwenye mkopo, kwa sababu lengo la mkopo, kwanza sheria na kanuni na taratibu haziruhusu. Na isitoshe ukitafiti halmashauri nyingine, kuna halmashauri zinasajili kwa hela nyingi kuliko sisi hapa Dodoma. Zamani sisi tulikuwa tunasajili bure. Lakini ukienda kwa mfano Morogoro takriban shilingi 50,000 wanatumia Kwa usajili tu. Ukienda kwa mfano Arusha, ukienda Mbeya, kila mkoa, kila halmashauri ina taratibu zake, lakini hakuna sasa hivi usajili wa free moja kwa moja bila gharama yoyote. Kwa hiyo hilo labda sasa hayo malalamiko.